Karibu sana, tuko hapa. Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini, Mr. DM, Mr. Everything. Karibu sana. Leo ni siku nyingine, tumepata bahati, tupo katika utaratibu wa kuendelea kujifunza vitu vingi kwenye maisha, na vitu hivi siku zote huwa tunajifunza kupitia watu ambao walikuwepogo miaka hiyo kwenye hizo system, au walifanyaga vitu vya aina fulani, maisha ya aina fulani, lakini baadaye wakaja kuona hayana maana, wakayaacha. Wengine waliguswa na Mungu wakaacha hivyo vitu. Kwa hiyo tunazungumza na watu ambao ni wahanga, ambao waliwahi kupitia maisha ya aina fulani kipindi cha nyuma, miaka mingi sana huko, na baadaye wakaja wakaacha. Sasa waliopitia yote hayo sisi watu yajui, na kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, kwa sababu yote hayo huwa yanafanyika sirini, yanakuwaga ni ya siri. Kwa hiyo sasa tunapata bahati ya kukutana nao na kusikia na kujifunza. Leo tumepata bahati, tuko na mtu hapa ambaye brother huyu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipita katika matukio ya uhalifu, ujambazi wa kutumia silaha, katika mambo ya uchawi huko, uganga nini, kuingia deep kabisa ndani. Kwa hiyo alipitia huko sana, baadaye akaja akaacha tangu 2000, mwaka 2000 kama na tatu na nne,
2004.
2004 aliacha. Kwa hiyo ni miaka mingi sana.
2004.
Kwa hiyo sasa tuko naye hapa, tutazungumza vitu vingi, ilivyokuwa na ilivyokuwa. Bro, kwema?
Kwema kabisa.
Salama?
Habari yako?
Safi.
Karibu tupo.
Sawa sawa.
Jambo.
Uko poa?
Niko fresh.
Sawa sawa.
Bwana, safari ndefu hiyo.
Safari ndefu sana.
Safari ndefu, ni historia ndefu sana.
Okay, sawa. Sasa
Ndio.
kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Matokeo James Kaleme Kombolela.
Kombolela.
Kombolela michezo yale watoto sasa ninashikia jina la babu mza baba anaenda kuitwa Kombolela.
Kombolela ule mchezo ule wa
Sasa sijui hiyo Kombolela mwanzoni zamani walikuwa wanacheza au sijui namna gani. Ila majina yangu kamili ndio hayo, naitwa Matokeo James Kaleme Kombolela Balankiliza.
Balankiza. Majina matano hayo.
Balankiliza ni jina. Ni jina la asili.
Balankiza ni nani sasa?
Balankiliza ni mzababu.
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 Okay.
Yaani babu aliyemzaa babu, sasa yule ndiye anaitwa Balankiliza.
Balankiza.
Balankiliza.
Babu mwenyewe ni Kombolela.
Babu mzaa baba anaitwa Kaleme.
Okay.
Anayemzaa Kaleme anaitwa Kombolela.
Sawa.
Anayemzaa Kombolela anaitwa Balankiliza.
Okay.
Ndio.
Safi. Ni wewe umekariri na majina yote hayo.
Majina yote nimefuatilia.
Sawa.
Ndio.
Na hapa tupo Kazuramimba, si ndio?
Ndio.
Na huu mtaa unaitwaje huko?
Huu mtaa ni barabara ya 5 Kilelema A.
Barabara ya 5 Kilelema A.
Kilelema A.
Barabara zenyewe ndo zipi? Mimi nimepita nimeona tu.
Barabara ukianzia barabara ya lami, ile ndio barabara ya kwanza.
Okay.
Inayofuata kama unakuja kuelekea upande wa huku, kuna barabara ya kanisa la Victoria pale, barabara ya pili.
Okay.
Unakuja mpaka unafikia hii hapa katikati kuna kama barabara tatu tena hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio barabara ya 5 hii.
Sawa.
Yaani hapa ni mpakani mwa Kilelema A na Alaba Bwawani.
Yeah. Bwawani. Okay.
Ndio.
Na wewe ni mwenyeji sana huku?
Kwa sababu katika mazingira ya makuzi Blaza Musa kama Blaza Musa tunashindana umri kidogo kwa sababu anishinda umri wa mwaka huu.
Mmepishana mwaka mmoja.
Tumepishana mwaka mmoja.
Okay.
Yeye wa 79, mimi wa mwaka 80. Ndio.
Sawa.
Kwa hiyo wakati tunaanza shule yeye ina maana alichelewa kuanza, tukaanzia mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Ila mimi nikiwa naishi kijiji kimoja kinaitwa Kalenge, yeye akiwa anaishi Kazuramimba.
Okay.
Ndio.
Sawa. Sasa kwenye historia ya kila mmoja kuna namna pengine mlikutana.
Ndio. Ndio.
Unajua hata kama mnacheza pamoja au mmefahamiana.
Ndio. Ndio.
Kwanza yule kijiji alikuwa anaishi kule, wewe unaishi huku.
Ndio.
Na hata wakati wa kuanza pengine kushiriki mambo ya aina yoyote yale, kuna namna ambayo alianza.
Ndio.
Kila mmoja anaanzaga peke yake.
Ndio.
Kwako ilikuwa hivyo?
Ndio ilikuwa hivyo kwa sababu ilivyoanza yeye kama yeye alikuwa ameshakuwa mtaalamu.
Na ilianzaje? Okay.
Tukianzia ile asili ya utoto, kwa sababu kuna mtu anaanzia udokozi akiwa mtoto mdogo.
Yeah.
Sawa? Kwa hiyo na ndio maana wengi wanasemaga kwamba ukishirikiana na mhalifu na unaweza ukaitwa mhalifu, unakuwa mhalifu.
Yeah, unakuwa mhalifu, yeah. Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuja kunikuta kama hiyo. Baada ya kuanza kushirikiana kuwa na urafiki na Musa, basi tulifunga urafiki wa yeye kuwa anakuja wapi?
Yeah. Kwako.
Nyumbani. Kwa maana tulitana na maana yule mama akawa ni mama yake mkubwa.
Okay.
Mimi mama yake akawa ni mama yangu mdogo.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anakuja kutembea kwa bibi sasa wale waza mama, kwa sababu makuzi yangu mimi nimekulia, nimelelewa kwa upande wa mama.
Upande wa mama.
Sikuishi kwa baba yeye.
Okay.
Kwa hiyo Musa alikuwa anakuja nyumbani pale kwa maana kuja kutembea kwa bibi yake pale.
Okay.
Sasa kumbe alikuwa ameshakuwa na tabia kufanyeje ya udokozi.
Okay.
Sasa alipokuja mimi asili ya udokozi sikuwa nayo.
Yeah.
Kwa baada ya kuona sometime na kuweje, yeye alishaingia mle ndani, tunaongea ongea, mimi nikitoa tu gap kidogo nikatoka, yeye anadikila chumbani kwa bibi. Sawa. Anachukua vivichele.
Ah, kwa hiyo anapiga pale pale.
Anapiga pale pale nyumbani. Ananiambia dogo, twende sokoni. Kipindi hicho jojo linauzwa shilingi 7.
Okay.
Sawa, Big G's zinauzwa shilingi 7. Tunaenda tunanunua pakiti nzima ile pisi 100.
Ah, okay.
Ehe.
Nyingi.
Kwa kuwa mimi nakuwa ni mdogo, sijui na hela imetoka wapi, kumbe hela imetoka ndani. Ina maana kwenye 50, kwenye 100 zile naweza nikapata hata Big G 20, 10, zingine naogawia washikaji wengine ambao ni marafiki zangu.
Kwenu huko huko. Ah. Ah, okay.
Ila hapo ninakuwa sijaelewa kwamba hela imetoka wapi, kumbe imepigwa mle mle ndani.
Imetoka wapi? Kudikila manake ni kuna neno umetamka kudikila. Kurukia ndani au?
Yani anakuwa kwenye ukuta, anapanda kwenye ukuta.
Ah.
Kwa ataenda kudikila kurukia wapi? Kitandani kule kwa ndani.
Ah.
Ehe.
Sawa.
Sasa sijui kwamba alikuwa anatumia mbinu gani ambazo sasa baadaye na mimi nikawa naona mbona jau.
Okay. Okay.
Mshikaji anapataje hela wakati mimi hapa sina chochote.
Yeah. Yeah.
Sasa bado tuko tuna akili ya utoto utoto ile.
Ujana, utoto. Okay.
Ehe, ujana.
Okay.
Basi tumeendelea hivyo, yeye akawa anachukua sehemu nje na ndani, anachukua analeta.
Yeah.
Sehemu nyingine ananiambia bwana, unaona nina hela. Na hela hii hapa.
Okay.
Twende hotelini tukatanue mayai nini, wali, unajua watoto kwa wali ndio balaa.
Okay.
Enzi za ujana hizo ndio tunaanza kuchipukia chipukia.
Yeah.
Basi.
Mhm.
Sasa siku ya siku ikabidi aniambie bwana, wewe vipi?
Okay.
Twende sehemu, kuna sehemu nimeona wameingiza vitu ndani mle.
Okay.
Ilikuwa muda kama saa 12 12 jioni.
Jioni. Okay.
Sasa tunajua kuna utaalamu, mtu alishakuwa mzoefu na mwingine sio mzoefu.
Yeah.
Mimi akaniambia bwana, wewe simama hapo kwenye pembe uchungulie atakayefanyeje. Kwa sababu wamefunga naona, nataka nivunje nini?
Okay.
Kufuli.
Kufuli.
Ndio.
Okay.
Sasa mimi ule uzoefu bado sijanao, ikabidi nisite.
Okay.
Nikamwambia mshua, acha kuvunja kufuli la watu bwana. Kwani kuna nini? Unaona?
Ehe.
Kuna nini? Akasema ya mwanangu, kama sasa umenifuata utaki hapa, nikipata hela utopata tena.
Okay.
Zile zote unazoona nazozitumiaga zinakuwa kwa mfumo kama huu hapa.
Ah, okay, sawa.
Ehem.
Mhm.
Basi. Mimi ikabidi nisizi pale kwenye pembe pale.
Okay.
Nikawa nachungulia pande zote pale.
Ah, unaangalia usalama.
Jamaa alikuwa na kashoka fulani kako kama tindo.
Eh.
Anakichomeka kwenye kufuli akibinua hivi. Inaachia.
Ah, kufuli linaachia. Kufuli lolote lile au baadhi ya kufuli.
Kufuli. Hizi kufuli za zamani hizi za nani za bati zile ndio zilizokuwepo mwanzoni hapo.
Zabati. Eh.
Tukiacha hizi Solex, hizi za shaba hizi.
Okay.
Basi.
Mhm.
Akachomeka ile nani ile kabilo yake ile akabonyeza, kufuli likaitika.
Okay.
Amezama ndani, alivyozama ndani katafuta hela zilipowekwa kakosa. Ikabidi tupite na bakuli 5 za maharage.
Ah,
Tulipita na bakuli 5 za maharage.
bakuli ndogo ndogo.
Bakuli ina maana kuna vipimo fulani tunapimiaga bakuli, tunazitaga bakuli za Wanyamlenge zile. Ndizo ujazo tunaotumia, na maana kwa plastiki ya lita 20 zinaingia bakuli 14.
Ah, okay.
Kwa tulipita nazo bakuli 5 sasa zile.
Ah, tano.
Wastani yani tuseme wa lita 4 au lita 8 za nusu ndoo yani ya lita 10.
Ah, lita 4. Nusu ndoo. Ah, okay, sawa.
Tukapita nazo, na kipindi hicho bakuli kwa 250.
Ah, 250.
250 bakuli.
Okay.
Sasa ukiangalia 250 mara 5 hesabu naipata pale. Na ilikuwa ni hela, kuna shilingi 50 hizi za noti nyekundu.
Unaipata. Zilikuwepo.
Zilikuwepo zile.
Okay.
Naona tukaenda tukauza, tulipouza nikasema kumbe hela zinapatikana hivi.
Ehe.
Basi nami nikaanza kuwa mshiriki.
Okay.
Nikanogewa.
Yeah.
Mimi ndo nilianza kumshawishi tena mara ya pili.
Eh.
Tafuta sehemu nyingine bana twende.
Eh.
Tafuta sehemu nyingine twende.
Mhm.
Basi. Sijachelewa. Nikamwambia kwani nyumbani penyewe pale kuna hela bana, twende tukazitafute kwanza hata pale nyumbani.
Tuanzie nyumbani.
Tuanzie nyumbani. Akasema nyumbani bwana zile zote kwa tunazitumia nimeshachota nyumbani ndani.
Zimepungua.
Zimepungua yani pale nimepesa pesa sehemu zote hamna kitu.
Okay.
Hata kama zipo basi zipo zile ambazo wamezificha wapi?
Eh.
Mbali, ila mazingira yote.
Ah, sawa.
Basi sasa kipindi hicho babu yangu na bibi yangu walikuwa wanaishi shamba.
Okay. Ah, shambani.
Kwa hiyo kuja ilikuwa ni mwanzoni mwa wiki na mwishoni mwa wiki.
Okay.
Hapa katikati tulikuwa tunakaa mimi na mama yangu pale.
Okay. Ah, sawa.
Kwa hiyo tulikuwa tunavizia madha akienda shamba huko huko akina bibi waliko. Na sisi tunafanya kusaka mle ndani sasa.
Ah, mnafanya ukaguzi.
Tafuta tafuta yani nyumba tumesaka zaidi ya kama siku 3, pesa tukawa tumeishiwa.
Eh.
Lakini nikaja nikakumbuka siku moja, mbona babu nilimuonaga ni kama anafungaga hela kwenye kitu fulani yani.
Yeah. Okay.
Msa akaniuliza kitu gani?
Okay.
Nikamwambia babu, nilimuona alichukuaga hii mianzi. Kuna mianzi ile nani mianzi ile ya njano ile, kwa sisi kwa lugha yetu tunaita migano.
Mm. Miti ile. Eh, eh, eh. Okay.
Ina tundu kubwa.
Yeah.
Nikamuona siku moja napakia pesa kwenye ule mwanzi, pisi la nani, pingili la mwanzi lile.
Mm. Okay.
Basi nikamwambia, kwani na hizo nazo tena ulishazichukua?
Okay.
Akasema hamna bana, hizo sijaziona.
Eh.
Nikamwambia nyingi alipakia humo.
Ehe.
Unaona?
Mm.
Basi nikamwambia sasa twende tudikile tukaziangalie.
Okay.
Akasema hii sasa haina haja tena kufanyeje?
Mm.
Kudikira ni kuvunja kabisa yani.
Ni kuvunja.
Ni kuvunja yani, tunavunja kufuli.
Okay. Mm.
Basi kuna sehemu alikuwa anakaficha kale kashuka kake kale.
Yeah.
Akaenda akachukua tukavunja.
Mm.
Tulipovunja tukaingia mle.
Eh.
Sasa unajua ukishapandwa na ile roho ile, yani ya wizi, kuna wakati fulani na maana unakuwaga kama na machale fulani.
Mhm. Eh, ya wizi. Eh. Eh.
Yaani unaweza ukaingia ndani hata kama unajua kwamba draw ndo wanapoweka hela mle.
Mm.
Hata ya wala isikutume kwamba hela huyo kaweka kwenye draw.
Okay.
Unaweza ukaanzia hata chini ya uvungu.
Yeah.
Kuna makopo makopo wazee wanawekaga mle.
Eh.
Basi mimi nimefika pale,
Mm.
tulipoangaza angaza mle ndani kidogo kabla sija nani, nikachungulia kwenye ukuta sehemu moja ilikuwa imechapiwa, yani imepigwa plasta ya nini?
Mm. Yeah. Yaani kama kulikuwa kuna ufa alafu pakazibwa tu na ule mzibo wa pale unaonekana hapa ni na sehemu nyingine ukuta mwingine mkubwa.
Kama kuna yani tofali unaonekana tofauti na sehemu nyingine mkubwa.
Eh, eh.
Basi nikamwambia au atakuwa anachimbia ukutani.
Eh. Okay.
Yani kabla sijamaliza hata kuelezea pale akaniambia basi ndio hizi hizi ziko hapa.
Okay.
Tukachukua ile shoka lake tukaanza kutindua. Tumetindua kweli kuangalia ule mwanzi.
Mm.
Ziko shazi zimekunjwa.
Mwanzo ulikuwa mule ndani.
Mwanzi umepigwa lailoni kwa ndani.
Kwa ndani.
Umezibwa kwa lailoni huku na lailoni huku.
Ah. Eh. Okay.
Alafu umechomekwa pale, alafu umepigwa hapo udongo pale, umeflashiwa.
Plaster ile. Eh.
Basi upoitindua ile tukakuta ule mwanzi, maana zile hela zake alikuwa anazikunja kama vile unavyokunja sigara.
Mm.
Wavutaji wa kama hivyo wanavyokunja tumbaku kwenye karatasi.
Basi sigara. Okay. Okay.
Kwa tulikuwa ni tuvibutu vibutu tumefungwa fungwa tuko mle tumepakiwa.
Mm.
Tukachomoa zote.
Okay.
Tukaenda kurelax huko.
Zilikuwa nyingi chache?
Zilikuwa nyingi. Zilikuwa nyingi, sema tu wakati hata hesabu ya matumizi ya pesa mtu kishazipata hata haja kuhesabu kwamba hizi, yani mnagawana tu nyakunyaku tu, we nipe hii nipe hii.
Eh. Yeah. Okay.
Sasa tulikuwa tunatumia mafungu.
Ah, mafungu.
Mafungu moja tupia hapo, nyingine yani kama tunagawia na karata.
Ah, sawa sawa sawa. Eh.
Basi nikachukua za kwake nami nikachukua za kwangu.
Okay.
Basi tukaingia hotelini.
Okay.
Yaani si watu wa misosi.
Ni kula tu.
Kula tu misosi, nyama nini.
Eh.
Unaona?
Eh, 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 eh.
Basi tumemaliza hapo.
Mm. Mm.
Yeye akafunga safari, kaja akazura mimba, mimi nikabaki Kalenge.
Okay.
Basi baada ya hapo
Mm.
tukamaliza kama muda hapa katikati.
Haikujulikana.
Ilijulikana, itakosaje kujulikana?
Walifanyeje sasa? Ni msako gani ulikuwepo au mazingira yalikuwaje?
Yaani pale mazingira yalivyokuwa, kwa sababu mimi 100% pale nyumbani nimekulia kwenye dini.
Yeah. Ah, okay.
Sunday school hizi, FPCT hizi kanisa za Kilokole, Pentecoste, ndo nikozaliwa humo na nimekulia humo.
Eh. Okay. Okay. Ah, sawa.
Sasa wakawa wananiamini nyumbani kwamba mimi siwezi nikafanya kitu cha namna hicho.
Ukifanya tukio kama hilo. Okay. Mm, mm, mm.
Sasa kwa mazingira ambayo yalikuwa yanafanyika, Musa alikuwa anakuja nyumbani kwa kufanyeje?
Mm. Mm.
Kwa kuvizia.
Ah, kwa kuvizia.
Yaani anakuja kimachale.
Hakuna anayemuona.
Anajua kabisa kwamba haya masaa kule kwa mshikaji, familia wazee wako wapi?
Mm. Mm.
Wako shamba.
Sure. Okay.
Kwa alikuwa anakuja anapima ile masaa ambayo anajua kwamba masaa tumetoka shule.
Yeah.
Ndio na yeye anafanyeje?
Ah, ingia.
Anaingia. Kisha ingia pale, na maana hakuna mzazi hata mmoja alifanyeje?
Aliona.
Aliyemuona.
Okay.
Ndio tunafanya tekniki ya kufanyeje? Ya kuingia mle ndani.
Mm.
Kwa alikuwa tukimaliza yeye anafanyeje?
Sawa. Anaondoka.
Anaondoka.
Ah, sawa. Mm.
Sasa baada ya siku hiyo kwa tumefumua kale kanani kale ka ukuta.
Kwa ukutani. Eh, eh.
Kiliwaka pale nyumbani.
Eh, eh.
Maana babu na bibi walitoka shamba siku ya Jumapili kuja kusali na kwenda kuemea mahemezi, maana walikuwa wanaemea mahemezi ya wiki nzima, wako wapi?
Okay. Mm. Mm. Ah, shambani.
Wako shamba.
Okay, sawa.
Basi kwa walivyokuja kuangalia kulikuwa kuna kwanza sasa kuna ule mzunguko wa kwanza Musa aliochukua na mzunguko wa pili, kuna hela alizokuta mara ya kwanza mle kwenye limkoba.
Mm. Mm. Eh.
Walikuwa na mikoba ya zamani wanaitaga ndebuye wazee wa huku.
Okay. Mm.
Basi kumbe alichukua akawa ameacha kiasi.
Mm.
Kile kiasi ndio akirudia mara ya pili.
Eh.
Alipomaliza hii mara tatu ndio kaenda kumalizia zile za ukutani.
Ah, sawa. Mhm.
Kwa babu baada ya kuja pale akaangalia mle kwenye lile mkoba hamna kitu.
Mm.
Kuja kuangalia tena pale pametinduliwa.
Mhm.
Mziki.
Tukaitwa pale.
Okay.
Musa alikuwa sasa hayupo, tukaitwa, alikuwa dada zangu hao wawili na mimi. Na mama tukaketishwa pale.
Okay. Okay.
Hivi ninyi mmekaa mazingira gani mpaka hela yangu kwanza humu ndani imechukuliwa? Unajua kama tumeibiwa, tumeibiwa. Nikaanza nikabanwa mimi kwa sababu mimi ndo nilikuwa kijana pale wa kiume, wengine ni dada zangu, hawezi kufanya utundu kama huo.
Okay, okay. Okay, okay, okay.
Basi nikabanwa, nikaambiwa wewe bana nataka kutuambia. Na nikachukua hela humu ndani, nikasema jamani, mimi sijawahi kuchukua hela ya mtu hata siku moja.
Okay.
Maana mazingira fulani mimi nilikuwa mpaka nategwa kwenye nguo za kujifunika, nguo ya bibi napewa ina hela mle imefungwa.
Ah, okay.
Na lala naamka na ile hela nagundua kabisa mle kuna hela. Alafu nakunja ile nguo na ile hela na namkabidhi bibi.
Huna historia ya kuiba pale nyumbani. Udokozi ule mdogo mdogo kipindi hiko eh.
Yani wakati huo bado yani hamna.
Okay.
Ila sasa huku nimeshaanza kupiga kimya kimya, maana unajua yani mwizi kama mwizi au jambazi kama jambazi anaweza akawa nakuibia na ukajua kama amekuibia, lakini kuna namna fulani anavyojua kufanyaje, kurelax, kukwepa.
Yeah. Ehe, kukwepa matukio.
Anakwepa. Basi mimi pale nikawa nimeambiwa jamani, aliyetoa hela, aliyechukua hela hapa, si tunafanyaje? Tunataka tufanye maombi.
Aha.
Sawa.
Okay.
Sasa niliposikia kufanya maombi na mimi imani huku nyuma nilikuwa kweli na imani yani ya kujua kwamba mtu ukichukua cha mtu afu mtu akaomba unaweza ukafanyaje ukazulika.
Ukazurika. Okay.
Ikabidi nile miogo kavu tu hivyo hivyo. Nikakausha liwalo na liwe.
Liwalo na liwe. Na liwe.
Hapo sasa ndo nimeanza kukomaa.
Okay.
Yani ile roho ya ibilisi imeshaanza kufanyaje kupamba moto.
Kuingia. Okay, okay, sawa.
Basi ikabidi nikamwambia nyie fanyeni maombi, ila mimi ninachojua sijachukua.
Yeah. Okay.
Basi na wala chumbani kwenu mimi sijaingia. Kwani imekuwa mara ngapi bibi unanipa nguo ina hela, naamka kabisa na usiku nimegusa kwenye pembe za nguo nimekuta kuna fundo la hela.
Yeah.
Haya, nikiamka na kunja na hela yako na kukabidhi. Ulishawahi kupoteza hela kwenye nguo ambayo umenipa kujifunika?
Okay.
Akasema hapana. Ndio nashangaa. Yaani hapa ina maana inakuwa sasa hatuelewi kwamba ni nini.
Okay.
Haya. Labda watakuwa ni watu wengine wamekuja wamevunja.
Okay.
Maana kipindi hicho mimi nilikuwa nikitoka shule ni mzee wa kuchunga mbuzi.
Ah, unaenda malishoni huko.
Naenda machungoni, malishoni kuchunga mbuzi.
Okay.
Unaona? Basi nimefika pale wakati huo sasa, baada ya hiyo babu akawa amefanyeje? Amepotezea. Kumbe kuna zingine ambazo kule shambani alikokuwa anakaa, ina maana kulikuwa na ni bondeni, analima hizi nyanya mshumaa, miwa, haya magimbi, alafu ana shamba la michikichi, machungwa yapo, sio ndizi nini, kila kitu kule, miogo vipo.
Okay. Yeah. Yeah. Vipo.
Kwa hiyo kuna hela zingine alikuwa anauza, anaziacha shambani kule kule.
Okay. Ah, shambani. Okay.
Achukua ili nani, ili tuki dumu.
Dumu.
Likawa limekatwa sehemu pa kuingizia hela, alafu nafunga na lailoni, nafunga na mfuniko na zika ardhini, shambani katikati.
Ah, okay.
Kwa hiyo yani mtu kugundua ilikuwa sio rahisi.
Ni ngumu sana.
Basi ikaja sasa ikatokea akaniambia sasa kwa sababu wewe ndo kijana na kipindi hicho alikuwa amenunulia baiskeli
Ehe. Baiskeli. Ah, kwa ajili ya kutembelea tembelea.
ya kutembelea.
Ehe.
Basi kaitakuwa ni siri yangu hapo.
Eh.
Sasa niambia kwa uficho.
Kwa uficho.
Kwa uficho nenda sehemu fulani shambani utaona utakuta kuna alama fulani ya mti fulani.
Eh. Ehe.
Kama unakuwa unaonaga pale shamba, basi pale pale kwenye ule mti uliposimikwa, chukua jembe ufanyeje, uchimbe, zoa hela kidogo, funga kwenye mfuko, ulete.
Okay. Ehe.
Na kweli nikaenda,
Eh. Hapo tayari umepamba moto.
nishapamba moto sasa.
Ah, mzee anajichoma mwenyewe.
Sasa zile unajua watu wengine wanasemaga kama unataka nani mtoto wako mkabidhi mchawi.
Eh.
Yaani umerogewa sana, sasa umefika mwisho, watoto wako na wakabidhi wachawi kwamba sasa kaeni nao hao hapo, maana hawezi kuwaua, si wapo kwao.
Eh. Eh, upo kwao. Aha.
Basi baada ya hapo nikachukua ile baiskeli nikaenda nikakuta kweli, nikazoa nikaweka kwenye mfuko.
Eh.
Sasa nikajua kama ile kule siku ile tumechukua imejulikana na walitaka kuomba, hii yenyewe ngoja niifikishe kwa usalama.
Eh. Eh, vizuri kabisa.
Vizuri.
Aha.
Basi nikachukua ile hela nikampelekea babu, na sikujua kwamba ilikuwa maana nilizoa tu.
Na ulizoa tu.
Nilizoa kwa kuna vichele nini na noti.
Ukuhesabu.
Nikazoa nikapakia kwenye mfuko nikampelekea.
Zilikuwa kwenye dumu.
Kwenye dumu.
Kwa hiyo ni nyingi nyingi kidogo.
Yaani nusu ya dumu kabisa limetaka nani kujaa.
Okay.
Maana tuseme yani kama hapo wanapofikisha mstari wa lita 5 zile zilikuwa zinakaribia kufika pale zile hela.
Okay, sawa. Sawa.
Basi nikasema sasa hizi hela zenyewe nizifikishe kwa usalama kamili.
Kamili.
Ila sasa nikabaki nawaza, kwa nini nikifikisha hizi hapa nisiende nikabeba lile dumu lililobaki?
Iliyobaki
Hapana. Sasa akili nyingine ikaja ikasema, ngoja niendelee kujiwekea uaminifu wapi?
Kwa mzee.
Kwa mzee kule.
Okay.
Ili isije ikaonekana na zile mimi ndo nifanyeje?
Ulichukua.
Nilichukua, nikaweka kaulinzi sasa kujihami pale.
Okay. Okay.
Basi nikavumilia, nikasema hapana. Kwanza yule mzee inawezekana hata zile hela zilizoko mle hajui ni kiasi gani.
Okay.
Yani yale kwa ni kuuza na kutupia, kuuza na kutupia.
Na wanaweka tu hesabu.
Basi siku moja nikajua tu hawa lazima Jumapili watapanda kanisani.
Kanisani. Okay.
Basi itabidi mimi nifanye yani ni change wao wakitoka tu mimi niingie nichukue ile hela.
Uingie. Okay.
Sasa so wazo lingine likaja nikasema hivi hapa ni gani kachukua, anajua hakuna hata mke wake yeye mwenyewe alikuwa hajui.
Okay.
Mimi ndio naifahamu, nikaenda nikachukua na lina miaka liko pale halijachukuliwa, kunionyesha tu afu liende lihame.
Okay.
Hapana. Nilichokifanya nilivyoona wamepanda, maana kule kule walikuwa wanakamua mtobe huku na pombe ya ndizi mtobe ile ambayo haijatiwa chachu.
Yeah. Okay. Okay.
Basi kwa walikuwa wanakuja kama na plastiki 2 za lita 20, mke na mume wanaenda kuuza wapi? Sokoni.
Okay.
Basi wakapita pale wakatuachia kadumu ka ule mtobe.
Yeah.
Basi nikajua hawa wameenda sokoni.
Sokoni.
Mimi nikadikia kule.
Okay. Ukaenda shambani.
Nikaenda shambani.
Ehe.
Kafukua. Sasa unafukua udongo uliofukuliwa leo na uliofukuliwa kwa mtaalamu anafahamu kwamba kuna mtu katoka hapa.
Unajulikana. Okay, okay.
Nenda pale nikapiga mahesabu. Nikasema sasa hapa
Yeah.
kwa vyovyote vile yani nitafanya mbinu, kila mbinu ya kila aina nichukue hela.
Okay.
Kani tifua ule udongo. Basi tukifanya nikazoa hela kidogo. Hapo sasa ni peke yangu sasa.
Uko mwenyewe.
Niko mwenyewe na mimi nimeshaanza kufanyeje?
Uko master master.
We najimanage mimi mwenyewe
Unamaliza mwenyewe pambano.
mwenyewe.
Okay.
Basi nimechukua zile hela nikachota nikaweka mfukoni. Weka mfukoni.
Yeah.
Sasa kila nikifunika nikiona haya masaa wanakaribia kufanyeje? Ina maana akirudi watakuta udongo mbichi.
Mbichi, yeah.
Ilibidi nipande nchi kavu.
Okay.
Nikachukua ule udongo wa nchi kavu. Ule mbichi wa pale nilipofunika, baadaye nikaingiza udongo wa nchi kavu ila bondeni ambapo ni pakavu.
Okay. Okay.
Nikachukua udongo mkavu nikasagasaga na mikono, nikawa napulizia pulizia pale, yani paka kama vile ina maana pana siku hamna kilichoendelea.
Hamna kilichoendelea yani. Okay.
Basi na hiyo hata babu hakuifahamu.
Okay.
Na ndicho kilichokuja kujua kwao kunigundulisha kwamba ile mzee alikuwa anaziweka lakini hajui ni kiasi.
Ah, kiasi gani?
Maana umri ulikuwa umesogea.
Umesogea sogea kidogo. Okay.
Basi kwa hiyo ikaja imeendelea hivyo hivyo. Siku nyingine tukakutana na nani? Tukakutana na Musa.
Okay.
Musa akawa amerudi.
Okay.
Alivyorudi Kalenge kule tumeongea ongea pale, sasa tukakosa uelekeo wa kuzama sehemu.
Yeah.
Ikabidi tuje huku Kazuramimba.
Okay.
Tukaambatana naye kwa mguu.
Kwa mguu. Au kutoka Kalenge.
Kwa mguu.
Parefu.
Watu wawili wastani wa masaa kwa umri tuliokuwa nao masaa mawili matatu kutembea.
Kutembea. Okay.
Basi tukawa tumefika. Sasa kipindi hicho ndo tuseme yani si ndo sasa kujua vitu kumeanza.
Yeah. Yeah.
Kujua vitu kumefanyeje?
Kumeanza.
Kumeanza, yani ndo mtu anaanza kujua kuoga, kutumia sabuni na nini, kutafuta mafuta nini.
Ujana huo. Yeah.
Kwamba mambo mengine ukipinda ukikosa sabuni ndio unaenda unadikia kwenye majumba ya watu.
Ya watu.
Ila sana tulikuwa tume maintain kwenye misosi.
Sawa. Vyakula.
Vyakula tulikuwa tunajipendelea sana sana.
Eh. Ehe. Okay.
Basi tukadikira mpaka hapa. Kipindi hicho walikuwa wanaishi barabara ya 6 huku chini wanapaita Kigungani.
Okay. Kwa hiyo tano, mbili mbele.
Mbili mbele, moja mbele.
Okay. Ah, moja mbele, sawa.
Barabara ya 6. Hii tuko ya 5 walikuwa wanaishi barabara ya 6.
Okay. Yeah.
Huko watu walishahamaga sana kwa sababu ya tope.
Kipindi hiko.
Miaka hiyo ya 2000 na ngapi, 2004, 2005, 2006.
Okay. Okay.
Basi tukawa tumekuja mpaka pale. Yeye alikuwa amesha kuwa na kajumba kakwake pembeni, kanyasi.
Amejenga.
Amejenga kajumba kanyasi.
Okay.
Mimi bado napiga kwa wazazi pale, naishi nipo nyumbani kwa bibi za mama.
Upo nyumbani. Okay.
Tulipokuja huku ilikuwa masika masika hii, mvua zimeanza kunyesha nyesha.
Mm.
Basi kabidi tukapanga twende tukafyeke nyasi wapi? Kuna sehemu moja huko wanapita karibu na signali ya railway.
Okay.
Wanapita sijui Nyabikoke sijui ndo wapi.
Mm.
Basi tukaenda tukafyeka nyasi kule
Nyasi imefika kwa ajili ya nini?
kuwezekea nyumba yake ile.
Ah, sawa.
Maana masika zilikuwa zimekasa, kimbunga kilikuwa kimeshaizua upepo ule.
Ah, imechukua nani yake ya juu.
Imeshachukua nyasi, kwa tunataka kujazia.
Okay.
Basi tukaenda tukafyeka. Mimi sasa ndio nilikuwa mtaalamu wa kufyeka nyasi.
Ah, okay.
Nimekulia kijijini polini.
Eh. Okay.
Sasa mimi nikawa nafyeka, yeye anabeba.
Mm. Eh.
Toa mzigo wa kwanza, mzigo wa pili, ule mzigo wa tatu nikamwambia ngoja na mimi sasa na wewe endelea kufyeka na mimi nibebe.
Mm. Mm. Mini bebe. Okay.
Basi aliponiruhusu tukwenda kubeba, mzee alikuwa na baiskeli ya Phoenix.
Mm. Mm.
Tukachukua ile baiskeli nikafunga ule mzigo nikaja nikasema hapana.
Mhm.
Ilishakuwa kitu kama saa 7 inaenda saa 8. Hapo mtu hajanywa chai wala nini.
Eh. Ah, okay.
Nikasema yeye sabaga nafanyaga utundu kwetu, ngoja na mimi dikile ndani kwa mzee.
Ah, okay.
Niangalie kama kuna vitu.
Okay.
Kweli bwana, nilipoenda nikachungulia hivi nikaona watoto wanacheza cheza barabarani.
Mm.
Basi nikazama chumbani kwa mzee, kwa baba yake.
Babake. Okay.
Basi alikuwa na redio fulani hizi double deck zile Sony.
Eh.
Zile double deck zile Sony.
Dobodeka. Mm.
Basi kwa mikanda, yani akili ya kitoto ukisha nani, shetani kishampanda mtu.
Yeah.
Yani hata vile visivyofaa kuchukua tu unachukua.
Eh.
Ili mradi ni yani kama vile unamkomoa, sio kumkomoa.
Eh.
Sasa nimeacha redio nikabeba zile nini?
Mm. Mm.
Zile kanda zile, ile mikanda ile.
Ah, zile tape zile.
Zile tape zile ndo nikabeba.
Okay. Mm.
Yani kama zilikuwa kama 8.
Kama na okay.
Pakia kwenye mifuko nikaondoka nazo. Lakini akili nyingine ikasema bwana hamna. Kwenye yale magunia kweli mna maharage mle.
Okay.
Nikarudi tena ndani. Nilivyoona zilikuwa kama debe 8 za maharage zipo kwenye gunia.
Yeah. Okay.
Basi nikasema ushamba kweli.
Mm. Mm.
Kabidi nitafute nini?
Eh.
Gunia.
Gunia.
Gunia lingine la ziada nikakosa, nilivyokosa nikasema hata kwa ndoo zinaenda.
Okay.
Nikachukua plastiki hizi tatu za lita 20 20.
Tatu. Mm. Hapo hapo au sehemu nyingine?
Hapo hapo nyumbani kwa mzee.
Okay.
Yeye jamaa si nimemwacha bro yupo shamba na nani kwenye kufyeka nyasi huko.
Eh.
Basi nikasema hapa mimi nachukua, lazima nikombe huo mzigo.
Okay. Eh.
Kaza nikakomba na nikachota kwanza ndoo ya kwanza plastiki ya lita 20 ambayo sisi tunaita sawa na debe.
Eh. Okay.
Nikapakia nikasafirisha nikaenda kuweka msingeni kwenye mtaro kwenye kichaka.
Mm. Eh. Okay.
Basi nikasema ndoo, nikachukua ndoo tena nyingine nikaenda nikapaki huko.
Eh.
Nikachukua tena ndoo nyingine ya tatu nikaenda nikapaki.
Mhm.
Sasa wale watoto waliokuwepo hawakujua kwamba zile ndoo napeleka zina nini.
Mm.
Yaani walihisi kama vile nazoa takataka napeleka sehemu.
Ah, okay. Okay. Ah, sawa.
Ehe.
Mhm.
Basi nilipofaulu kufanya vile, basi kuna sehemu hii barabara ngapi?
Mm. Mm.
Barabara ya tatu ndo walipokuwa maarufu Mwembeni kuuzia maharage, yani unakuta machinga wa kununua maharage wako pale.
Eh. Ya uko pale, okay.
Basi kwa kuwa nilikuwa na baiskeli ambayo nimemaliza
Kubeba nyasi.
kubeba nyasi, ikabidi niunge nayo moja kwa moja kuja kwa yule muuza mnunua maharage.
Eh. Okay.
Nikamwambia bana, mimi nina maharage kama debe 3 hivi.
Mm. Okay.
Sasa kule nyumbani gunia la kubebea hamna.
Okay.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo naomba unipe nini?
Eh.
Gunia.
Ah, ukapakie.
Nikapakie nikuletee.
Okay.
Mimi sitaki hela, nataka kwanza unipe nini?
Gunia kwanza.
Gunia.
Mhm.
Basi kanipa ile salfeti, nikaenda nikapakia ile maharage, nikabeba nikaleta pale.
Mm. Okay.
Nilivyoleta nikauza.
Mm.
Nilivyouza sasa nikafanya kwamba sasa hii na mimi inakuwa ni siri yangu, yani sitaki mshikaji yani apate hata shilingi 100 hata hii hata moja.
Eh. Eh. Siri yako. Moja. Okay.
Nikawa nimezishikikia wapi?
Mfukoni.
Mfukoni.
Okay.
Akili nyingine ikaja ikasema, kipindi hicho sasa tunasoma darasa la pili.
Mm. Okay. Mm.
Kuna hizi raba DH zile ndo zilikuwa
Ziko moto.
ziko moto.
Okay.
Unaenda unapata kwa shilingi 800.
Mm.
DH ni shilingi 800.
Okay. Mm.
Nzuri na hizi soksi za pundamilia zile.
Eh, za pundamilia.
Ukiwa nazo unaonekana mwanafunzi bora shule.
Eh, smart.
Lakini akili kichwani hamna, kazi wizi tu.
Eh.
Basi nikaenda nikachukua ile DH pea moja, nikanunua na nani uniform moja pensi hizi za blue, hizi zilikuwa za kaki.
Ehe. Eh. Mm. Okay. Okay.
Basi nikachukua nikanunua na kamfuko ka sport yaka, nikazipakia mle.
Mm. Eh. Mhm.
Nilipozipakia mle, Basi zilizobakia hela nikachikichia mfukoni.
Mm. Mhm. Okay.
Ikabidi sasa mimi nipite wapi? Nipite hotelini.
Mm.
Kuna mahoteli yalikuwepo nyuma ya godown hapa Kazuramimba hapo.
Okay.
Nilipita pale nimepiga msosi nikamfuata kule shamba.
Ah, jamaa. Kwa ukawa umetoka umerudi kule kumfata Bwana Musa na baskeli.
Nikarudi kumfuata sasa na baiskeli. Niliporudi kumfuata basi hakujua kama mimi na hela wapi mfukoni.
Mm. Mfukoni. Okay. Mm.
Basi tumefunga ile mzigo wa mwisho ambao tulikuwa tumemfuata, tukaja tunasukuma.
Mm. Okay.
Sasa kwa kuwa alikuwa ni fundi wa kuendesha baiskeli na kubeba mtu pale kwenye frame.
Eh.
Tumefika usawa lelini, njia nzuri, tukawa tumepanda.
Mm. Okay.
Tumefika nyumbani, tukatua mzigo, tukatoa mzigo.
Mm.
Basi ana bonge la njaa, afu mimi nimeshiba.
Okay. Au ushakula tayari?
Shakula nishapita hotelini, sinazo pale.
Eh.
Na hajajua kinachoendelea.
Okay.
Basi tumefika pale tukatoa mzigo.
Mm. Mm.
Sasa akawa anatoa toa miayo, sio mara nasikia njaa.
Okay.
Nikamwambia kawaida sasa wewe mwenyewe mzigo umefika mmoja, mimi nimefika miwili, umetoa trip mbili, mimi nimetoa trip moja.
Yeah.
Sawa.
Mm.
Sasa mbona wote tuko sawa tu?
Tuko vizuri wote, tuko sawa.
Tuko sawa.
Mhm.
Walikuwa wanalima lima viazi nyumbani.
Okay.
Tukashuka pale tukachimba chimba viazi, tukachoma,
Okay.
basi tukaendelea. Ila mimi najua nilichokifanya wapi?
Mm. Ah, okay, sawa.
Pale nyumbani.
Ehe.
Basi ilipofikia mida kama saa 12 tukapanda kwenda station kuzurura zurura.
Mm. Mm. Okay. Yeah.
Piga piga misele. Basi sasa mimi pale nafanya timing za kufanyeje ili wakati masaa ya kurudi nyumbani mimi nisiwahi kufika kwanza, yeye ndo atangulie kufanyeje kufika.
Mm. Mm. Ah, kufika. Okay.
Basi kumbe nimesizi, kumbe na yeye katika mazingira tulioachana alikuja nyumbani akakuta nimeshaharibu.
Mm. Ah, okay.
Maana na yeye kumbe alikuwa anapimia pimia kwa sababu yeye alikuwa anachukua chukua kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Sasa mimi nikaenda nikazama. Kwa hiyo mzee naye alikuwa hajachunguza.
Ah, okay. Kumbe naye alikuwa anachukua chukua.
Alikuwa anachukua kidogo kidogo hizi bakuli moja, bakuli ngapi, kwa hiyo ilikuwa haijashuka.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo mimi ndo nikaenda nikatoa zile debe tatu sasa.
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo mzee alivyokuja, aya tupia macho pale asema igoma hili. Hawa huni hawa.
Eh.
Basi pale mzee alichokifanya aliandaa bakora tu.
Mm. Okay.
Pilipili.
Mm. Okay.
Pilipili andaliwa pilipili.
Pilipili hii ya kula kula hiyo.
Ya kusaga hii, ya kusagwa hii pilipili kichaa.
Eh.
Imesagwa vizuri.
Okay.
Basi sasa mimi nikasema ngoja nisubirie subirie nivute masaa ya kwenda nikuta wamefanyeje?
Mm. Mm. Yeah.
Wamelala, kwa sababu mimi nilikuwa nalala kwa nani?
Okay.
Kwa Kamsa.
Mm.
Basi ile naingia mida kama ya saa 6.
Mm.
Basi yaani nadikia tu nataka kuingia ndani kwa kaka.
Mm. Yeah.
Basi nikashtuka nakamatwa mkono.
Okay.